Kuhusu harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, mimi mwakilishi wa haya, mnanijua, wamenituma Wahaya. Wahaya wana konsani zao, japo watu wengine wote hawajaona kama pana kasoro, lakini Mwaya kuna vitu amezingatia na vitu ameviona. Cha kwanza, Wahaya wanasema hivi, huyu kijana amepewa training ya kutosha katika mambo ya ngumi ha? Mama wakuli, unajua ni watani zetu sisi, tunawajua bwana. Wao vitu sijui pesa sijui mali avimfanya akaenjoy ndoa, kwa sababu hebu tuangalie Hamisa Mobetto hao waliopita wote wakamwachia watoto, kama pesa walikuwa nazo, umaarufu walikuwa nao, wendisamu walikuwa nao, ni nini shida kama sio walikosa huduma ya Kwa maana hiyo sasa wanamshauri yule nani Denzo trainer amuongezee training nyingine Aziz Ki, sio mpira tu, maana kuna maisha ameyaanza sasa. Haya, kingine watu wameangalia ile mahali iliyotolewa na mahali ilipopelekwa eh? Wameona kama sio sahihi. Waya wanasema ng'ombe katikati ya mji na ng'ombe wenyewe wa kienyeji. Sasa kama mshasema ni international marriage, si vitu viende chi international, mnapelekaje ng'ombe wa kienyeji wa kutoka nani sijui wapi Pugu mnadani eh? Yaani sasa hapa Hamisa Mobetto si sawa kama ameolewa na Shabani Madobe wa Buza. Maki kama ni ng'ombe, sisi Waya kwanza tusingepokea ng'ombe kiukweli, kwa sababu sisi kuna vitu tunavizingatiaga, tunaviangalia kuhusu environmental, eh? Air pollution, noise pollution, animal rights, human rights, vyote tunaviangalia. Kwa mfano kama hivi mmeona marori yale yalivyoenda kusaka kara pale kwa kina Hamisa Mobetto, unafikiri watu wangapi walikuwa hawajafurahia ile sherehe? Wanaangalia yale mapembe, yaani wanasema haya yakikasirika katoka humo, sherehe imekufa. Haya ng'ombe wenyewe sasa, jamani, kwenye marori wamekaa hivi, hawajara wala kunywa. Animal rights iko wapi eh? Harufu ya ng'ombe katikati ya wageni Wakuria, jamani, hapo mmezingua kiukweli kabisa. Najua mtabishi, lakini mmezingua watani bwana. Sasa sisi tuwaambie, sisi tuliozoea kuozesha kiinternationali, Ni kwamba sisi tungesema kama tunapokea ng'ombe wawe kweli wa kizungu, yale majeste Friesian yale linalokamuliwa lita 50 limoja, na weje kwenye container kutoka Burkina Faso, na kila ng'ombe yuko kwenye chumba chake, ana AC, ana chakula na maji, ana kadi ya maendeleo yake ya kiafya na ana visa kila ng'ombe.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.
Eh bwana, sasa unajuaje kama amekuja na UTI? Huwezi kutuambia international marriage alafu unafanya mambo ya chiroko chiroko bwana. Eh. Anyway, chukua hiyo Wakuria mlio baki, najua mtaendelea kuozesha, ameshafunguliwa milango. Lakini sisi kama Wahaya ndio hivyo tumeshawapa elimu. Mimi nawaalika bwana, tuachane na hayo ya ndoa Mobetto. Mimi nawaalika Tabata Kinyerezi, kuna shughuli ya kina mama tarehe 16 mwezi wa 3 eh? Wamama na mama chota wao, makundi mbalimbali yatakuwa pale, na ameona ili kunogesha, ili kutia aite mtu wa Rio de Janeiro, mtu wa international Mwaya bwana, nitakuwepo pale. Karibuni Waya, mjifunze tunavyojua kuserebuka, si ndio? Karibuni Wakuria.